Unaambiwa mara pap Fei Toto yupo Avic Town. Ni taarifa ambazo zimeenea zikieleza hivyo, bado hakuna taarifa rasmi, lakini mpaka hivi sasa za ndani kabisa zinaelezwa kwamba Fei Toto tayari amewasili kwa ajili ya kujiunga na wachezaji wenzake kwenye mazoezi, lakini pia yuko pamoja na timu pale Avic Town Kigamboni ili kuendelea na mazoezi na michuano mingine ambayo inaendelea. Na hii mara tu baada ya siku mbili zilizopita kuingia katika mtafaruko wa taarifa mbalimbali ambazo zilitolewa na klabu ya Yanga pamoja na Fei Toto mwenyewe kufuatia yeye kuondoka klabu ya Yanga kwa lengo la kuitumikia Azam FC, huku sababu zikielezwa ni uchache wa maslahi kwa mchezaji huyo. Lakini klabu ya Yanga yenyewe haikuweka wazi na kusema kwamba bado Fei Toto ni mchezaji wao halali kwa sababu mkataba bado unawalinda Yanga. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye bado anaitumikia Young Sports Club. Sasa kufuatia hilo pia, baada ya Azam FC pia kuhusishwa na dili lao la kiungo wa Yanga Faisal Salum, kaimu ofisa habari wa Azam FC Hashim Ibwe ameibuka na kuvunja ukimya. Hashim Ibwe yeye amezungumza moja kwa moja na kusema hawezi kuzungumzia usajili wa Fei Toto kutua kikosini kwao kipindi hiki, lakini muda ukifika kila kitu kitafahamika. Kwa hiyo hilo ndilo ambalo limekuwa ni neno la Azam likiwakilishwa na ofisa habari wao Hashim Ibwe. Lakini kwa taarifa kuanzia jana mpaka hii leo tayari Fei Toto amewasili kujiunga na klabu ya Yanga. Lakini taarifa nyingine zaidi basi mimi nitakufahamisha. Naitwa Luambano, hii ni Kala TV, usisahau kusubscribe.